Wakati Bodi ya Ligi ikiufunga kwa muda usiojulikana uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya, na klabu ya Yanga ambayo ilikuwa icheze na wenyeji Tanzania Prisons Ijumaa hii imedai kuingia hasara kwa kutumia zaidi ya shilingi milioni 18 kugharamia mchezo ambao umehamishwa kituo. Tanzania Prisons walitaraji kumenyana na Yanga kwenye dimba la Sokoine, lakini tamasha la muziki wa wasanii wa kizazi kipya limesababisha kuhamishwa kwa mchezo huo kutokana na uwanja kuwa katika hali mbaya kweli kweli. Kakuru Msimu kutoka mkoani Mbeya anaarifu zaidi.
Haya si mashamba ya mpunga, bali ni mwonekano mpya wa uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine hapa jijini Mbeya. Uwanja huu umeharibika kiasi cha kutotumika, huku klabu ya Yanga ikidai kuingia hasara kutokana na hatua zilizochukuliwa na Bodi ya Ligi.
Sisi tumeingia gharama kubwa kukaa hotelini pale zaidi ya milioni 18 tunatumia zaidi ya milioni 6 kwa siku. Kwa hiyo ukiangalia tushakaa siku 3 kujiandaa na mchezo huu, tayari tushatumia gharama kubwa. Kwa hiyo mambo mengine haya itabidi Bodi ya Ligi wayaangalie.
Muda mfupi baadaye Bodi ya Ligi ikatangaza kuhamisha mchezo huo mkoani Iringa kwenye uwanja wa Samora. Hatua hii ikanilazimu kuwatafuta viongozi wa klabu zote mbili ambao wako hapa jijini Mbeya.
Yako vizuri kwa sababu sio swala la Bodi ya Ligi. Uwanja ule hujaribiwa na Bodi ya Ligi au hujapangua mechi Bodi ya Ligi kwa makusudi. Uwanja umeharibiwa kwa sababu ni mali ya CCM, lakini kuna vijana ambao walikodi kwa ajili ya kufanyia muziki ndio wameweza kuharibu uwanja. Kwa Bodi ya Ligi uamuzi wao uko sahihi kabisa.
Unapopewa taarifa ya mabadiliko ya venue lazima iwe within 48 hours au 72 hours, lakini kama hakuna hilo, kuna vitu vingi ambavyo vya kuweza kuviweka sawa, lakini kwa sababu namna ambavyo ilivyo viporo vyenyewe vilivyowekwa, hakuna budi, we are going to make it happen.
Majira ya saa 9 za alasiri, Azam Sports imeshuhudia wajerajera wakianza safari kuelekea mkoani Iringa. Hata hivyo, nimeutafuta uongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao ndio wamiliki wa uwanja huo pamoja na chama cha mpira wa miguu mkoani Mbeya, Mrefa.
Kwanza tumjue nani aliomba uwanja na aliomba kwa utaratibu gani, wa barua au alikuja kwa maneno tu. Jambo la pili tutakuja kuangalia, tunakwenda kuangalia kwenye kikao chetu kwamba ni nani alitoa idhini sasa ya huu uwanja ili huyo mtu aliyeomba uwanja kupewa, na alipewa kwa masharti ya namna gani ya matumizi ya uwanja, na hiyo tutaangalia. Lakini la tatu tutaangalia pia vile vile fedha iliyotolewa kwa ajili ya kukodi uwanja kwa ajili ya tamasha ilikuwa ni kiasi gani? Je, hiyo fedha inafanana na uharibifu huu uliotokea katika uwanja?
Sisi tuko hapa kwa niaba ya TFF na mambo haya yameshaonekana. Sisi tuna eneo tu ambalo tunaweza tukakaa upya na wamiliki kwa sababu kabla ya msimu kuanza timu zetu zote za Mbeya zinaingia mkataba na mmiliki wa uwanja. Kwa hiyo timu zote zote za Mbeya zilishaingia mkataba na wamiliki wa uwanja ambao ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hichi tunachosema kilichofanyika jana kwa mkia leo, maana yake kuna wamevunja hata ule mkataba ambao waliwekeana na timu zetu.
Hii ndiyo hali halisi ya uwanja huu wa kumbukumbu ya Sokoine ambao kimsingi hadi sasa kumechangia mechi ya Yanga na Prison kuahirishwa. Hata hivyo, ni jukumu la wamiliki wa uwanja huu, Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha kwamba wanarejea katika hali yake ya kawaida ili mechi nyingine ziendelee hapa. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.